Since the revival of multi-party politics in 1992, election season has consistently been a time of high alert for Kenyans.
Haki siku hiyo ilikuwa ngumu ya maisha yangu, hata siwezi nikasahau. Haki nikiongea tu hivi nasikia tu, yani tuliteseka ndani ya chai hapo. Saa baada ya kukuua wanarape wewe. Mimi tayari ndio hiyo nimegonjeka, TB imenishika. Sasa nikapelekwa hosi ingine na mtoto wangu hosi ingine. Najua ile mtoto wangu aliaga, hata sikuja kumshika juu nilikuwa mgonjwa. Ndio naambiwa tayari uko positive. Watoto wangu unajua hawakusoma.
Ilikuwa 2007 wakati wa kura. Hasa watu watatu waliingia kwa nyumba na ilikuwa mchana. Mmoja akanishika mguu na mmoja akanidandia. Baada ya muda kidogo nikajikuta niko mjamzito. Nilipoingia kwa ndoa, maisha ilikuwa tu ya kupigwa kila siku, rudisha mtoto kwao. Ilifika wakati nikatamani kama niko kwa ndoa niue huyo mtoto kwa sababu baba hamtaki.
When I was gang raped, I got a child out of that. I was not able to finish school. You cannot give that back to me, right?
Some of us were tortured and we cannot operate normally. We also need psychosocial support. We are still traumatized. We are so discouraged. We are neglected by the entire community. We are facing stigma.
Kama mimi binafsi nililalwa na wanaume watatu, nikabaki na virusi. Mume amekufa kwa sababu alipigwa na huko chini alifinywa. Nimebaki mama na watoto, sina kazi, sina makao.
Watu wakakuja kwa nyumba, wakaanza kuvunja nyumba, wakaanza kunishika, wakaninajisi. Siwezi inama mzuri kuinua kitu, niko weak. Siwezi control kwenda haja, nikikaa inakuwa na harufu. Saa siwezi kaa nje na watu, wananisengenya, wananiongea na mimi sisikii poa kitu kama hiyo venye imefanyika. Kwa sababu haikuwa ni kupenda kwangu.
It is the government that failed to protect me on that fateful day of what happened, okay? And the state has got responsibility.
Serikali kama ingesikia malilio yangu, ingesema tu initafutie mahali na inijengee.
Sasa mimi nataka serikali watuone both side, waone side ya wamama na side ya wanaume.
Mimi naomba serikali, tumelia hii miaka yote, wakubali watusaidie, warekebishe maisha yetu, inisaidie na mimi nisaidie watoto wangu kesho wakuwe watu, kwa maana wasije kukaa maisha kama yangu.